Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amenipa neema tena nikukumbushe jambo hili ambayo unanisikiliza uliopo sehemu yoyote. Mungu huwa ni Mungu wa kanuni. Watu wengi huwa tunamzania Mungu kuwa ni Mungu sio wa kanuni. Nataka nikwambie jambo hili. Mungu siku zote huwa ni Mungu wa kanuni. Mfano, Mungu anapokuja anamtokea mtu, kwa mfano alimtokea mtu anaitwa Joshua katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa kwanza, utakuja kuona ambapo Mungu anamtokea Yoshua, anampa maelekezo. Na anapompa maelekezo anamwambia hivi, mahala popote mtakapopakanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki. Tunaangalia huyu kumbe ni Mungu wa kanuni. Kuna baadhi ya vitu ili upate lazima ufate matakwa ya Mungu. Huwezi ukasema nataka baadhi ya vitu Mungu aniinue pasipo kufata kanuni zake. Mungu huwa ni Mungu wa kanuni. Itakuwaje kanuni? Kwa mfano, Mungu ni Mungu ambaye kwa mfano kuna muda anasema hivi, ukinitumikia nitabariki chakula chako, ukinitumikia hakuna atakayezaa atakayekuwa tasa katika familia yako. Tunaona Mungu anapozungumza anasema mpaka uje unitumikie. Lakini watu wengi tumekuwa kila jambo linapotaka kutokea mpaka tulijaji mara mbili. Ukiona umefikia hali ya kiroho, kila jambo linalotaka kulifanya, au mchungaji wako anakwambia, au mtu yoyote anakwambia mwenye mamlaka ya rohoni, inafikia stage ya kujaji. Mfano, kuna baadhi ya watu mlishawahi kwenda kwa waganga. Unapoenda kwa mganga, anaweza akakwambia geuka nyuma, rudi kinyume nyume. Umeshawahi kuwaza kwa nini usipate muda mzuri wa kumuuliza? Hapana. Mambo ya kiroho mara nyingi huwa yamefichwa katika mafumbo. Kwa hiyo tunajifunza Mungu huwa ni wa kanuni. Huwezi ukasema mimi napita njia hii na nitapata vya kimungu. Hapana. Kuna baadhi ya vitu lazima uvifate. Kuna baadhi ya njia lazima uipite. Mungu ni wa kanuni. Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya jambo hili hapa, kumfanya Yesu asiuawe na papatikane msamaha wa dhambi, ila akaamua kwanza amtoe mwanawe wa pekee na ageuze uso wake mbali wakati anaadhibiwa, ili tu sisi tuokolewe. Huyu Mungu alishindwa kufanya, alishindwa.